Ladies and gentlemen, boys and girls, karibu sana kwa Focus na Ball episode 16 sahi. Last week manze tumepush ile content fulani pia tulikuwa na nani? Na Anesto mwenyewe. Tukasukuma saa leo nimewaletea kijana fulani pia ametoka pale, unatoka Bungoma ama Kakamega?
Kakamega.
Unatoka Kakamega huyu ndugu yangu. Tulisema wacha tushikilie Mbukinya pale tuweke yeye ndani mpaka Nairobi ama namna gani?
Eh.
Mike Ndeda.
Niko sawa.
Fan sugu wa Manchester United.
Mbaya sana, mbaya sana.
Ah, na ubahatishi kiburi iko huko huko juu ndugu yangu.
Na sibahatishi. Iko huko, huko. Wacha waseme, wacha waongee. Lakini sisi ndio tuko.
Sisi ndio tuko bado eh?
Sisi ndio tuko. Bila sisi hakuna content.
Bila nani ataongea?
Hakuna content tutatoa wapi?
Nani ataongea? Uko fiti lakini nashukuru manze umefika set.
Mimi niko sawa kabisa. Hata mimi nashukuru niko hapa.
Wacha sasa leo tupatine content. Full content ya mpira.
Leo tunaongelea kila kitu.
Tuongee kila kitu. Leo hata tusio huko unanipata?
Sana sana huko kwetu. Pale kwetu.
Nakupata. Ah, wacha sasa tuanze sana segment 1. Segment 1 ni Fantasy Premier League. Papa, fantasy yako iko aje kwanza juu hiyo story?
Fantasy yangu the first week nilikuwa sawa sana.
Ehe.
Lakini wiki ya pili niliramba kweli kweli kwa sababu ya wachezaji wangu.
Wiki ya pili ikakuramba. Ehe.
Niliendea watu wangu wa Manchester. Wakanifanyia ile kitu.
Manchester United, ehe.
Manchester United wakanifanyia ile kitu.
Aha.
Onana akanifanyia ile kitu pale kwa post.
Tabu.
Unaona?
Tabu, ehe.
Sasa nikapiga, sitaki kusema.
Usiambie watu umati itashtuka.
Umati itashangaa.
Hata mimi sasa umati yangu itashtuka sasa nikisema yangu.
Unajua kwanza ukisema fantasy alafu hujafika huko.
Hujafika huko juu ni shida.
Ni mbaya sana, ni mbaya.
Balaa. Niambie squad yako ya fantasy yenye umeunda sasa hii wiki.
Squad yangu ya saizi nimetoa kijana anaitwa Bruno.
Bruno Fernandes.
Nimeingiza Mitoma.
Umesema ehe.
Kwa sababu niko na hope Rashford atawakilisha. Atarudi, atarudi, atarudi.
Atawakilisha. Ehe.
Atarudi. Lakini kwa sasa bado Bruno, story za captain bado zinamrudisha chini.
Na zinampatia hiyo nini?
So nimetoa Bruno.
Ehe.
Actually nimechukua players wawili from Brighton. Nimechukua Mitoma na nikachukua March.
Ehe. March.
Yeah.
Kijana alifunga brace pia juzi kwa hiyo game yao last weekend.
Brace. Kwa sababu hapo sasa ni gamble, kwa sababu either assist itatoka kwa March to Mitoma ama Mitoma to March.
Too much.
So hapo tu, alafu huko nyuma nikaweka Estupiñán.
Estupiñán ule left back pale, the Colombian.
I think saizi ndio the best kwa league. Kwa sasa the first two games.
Anatesa pale.
Unajua ligi ikiisha leo, yeye ndio the best.
Yeye ndio ako huko juu.
Ligi ikiisha leo ndio the best left back.
Ehe.
So I think nimechukua tu watu watatu nika replace watu kadhaa hapo. Alafu forward nikatoa, nilikuwa nimechukua kijana wa Chelsea pale, lakini vile kunaenda wasisikie.
Ah, nani Jackson?
Nilikuwa nimechukua Jackson.
Jackson Were. Ehe.
Jackson walikuwa wanamuita the new Drogba.
The new Drogba.
The new Drogba.
Makosa iliyoje?
Nilimuona pale pre-season.
Lakini alitesa.
Nikajua hapa iko kitu.
Ghafla binvu.
Ghafla bin Vu amenihangaisha.
Wee!
Amenihangaisha, team imecheza games mbili wako na point moja.
Kijana anateseka.
Wako na point moja hatari.
Eh.
Unaona sasa hapo ndo tuko.
Goalkeeper wako nani?
Goalkeeper wangu ni Onana.
Andre Onana.
Andre Onana. Alafu Areola kama backup.
Areola. Betha Areola sijui alikuwa na points ngapi last time.
Aliokota.
Aliokota karibu 7 ama 8.
I think saba, alikuwa na 7. Alikuwa na 7. Yeah.
Ah, nice, nice, nice. Defense yako?
Defense yangu niko na Estupiñán.
Estupiñán.
Nikachukua, nilitoa Van Dijk, nilitoa Van Dijk.
Ehe.
Nilitoa Van Dijk, niko na Trippier.
Ehe.
Alafu niko na nilikuwa na Disasi.
Disasi, kijana mzima pale.
Niko na Disasi kwa sababu namjua, lakini kidogo akanifanyia ile kitu. So nika replace, nimesahau lakini atarudi. Lakini kwa sasa hapo nyuma back 3 na hivyo.
Aha. Inakaa hivyo. Midfield 3-4-3.
Juu nimeenda na 3-4-3. 4-3.
Ehe.
So midfield niko na Rashford, niko na Bukayo, niko na Mitoma, Solly March.
Rashford, Bukayo Saka. Aha. Sorry match.
Yeah.
Ehe, attacking
Mbele niko na Haaland.
Haaland.
Yeah, nikachukua Isak, nilimtoa Isak.
Isak ulimtoa papa?
Isak ako. Unajua Isak ako.
Oh.
So ni Isak, nikachukua na Alvarez na Haaland.
Aha. Na Haaland.
Because Alvarez kwa sasa, kwa sababu masaibu ya De Bruyne, I think Alvarez atapata game. Atapata game. Kwanza most the last two games amekuwa akianza, so amecheza games mbili.
Ah.
Yeah, so uko sure Haaland akihata na Haaland huwa hati.
Nice, nice, nice. Kuna mtu hapa Alvarez kidogo ni ngumu.
Haaland kidogo ni ngumu.
Ni ngumu sana.
So hapo Alvarez tutokoa.
Utasumbua.
Yeah.
Sasa mimi squad yangu nimeweka Areola, nikaweka Estupiñán, nikaweka mzee mzima Saliba.
Saliba. Hiyo ndio jina nilikuwa nasahau.
Saliba.
Saliba ndio ako kwa timu yangu.
Saliba. Alafu nikaongeza Walker wa Manchester City. Midfield yangu iko na Salah, iko na Bruno Fernandes, iko na Tonali wa Newcastle.
Sandro.
Alafu iko na Saka. Attacking iko na Haaland, Welbeck na Isak.
3-4-3.
3-4-3. Wacha tuwawe pia hii wiki.
Wacha tuwawe tuone vile kutaenda.
Tunaweza teseka lakini
Tunaweza teseka kwa sababu pia games zinakuja ni Nimeona pia ukichukua players wawili wa Liverpool, ukichukua player wa Liverpool na Newcastle, hiyo game unajua inaenda kuwa ngumu.
Bethe kuna hiyo game yao sijui ni Sunday, si ndio?
Iko hii Sunday, iko hii Sunday. So kama pale uko na, kama mimi niko na Trippier pale nyuma na ningeweka Van Dijk, kingeniramba, kingenifanyia ile kitu.
Sunday. Ungeweka Van Dijk pia itilafu ingekufanyia ile kitu. Ile kitu ingeenda.
Lakini sasa nimebaki na Trippier na Isak.
Kweli. Sasa tunajua Premier League inaingia, tunaingia sasa segment 2, tunaingilia story ya game week 2 na game week 3. Tunataka tu tuongelee prediction na pia tuongelee the previous matches zenye zimekuwa. So kama leo siku kuna game ya Chelsea na Luton itakuwa pale 10 PM. Chelsea tunajua last time kidogo kiliwaramba. Luton pia hawakucheza kwa sababu stadium yao ile ya mkate fulani bado hawajamaliza kujenga.
Stadium ni ngumu. Hawajamaliza kujenga.
Wanang'ang'ana bado, hawana fans lakini wanang'ang'ana. Hiyo prediction yako hiyo game iko aje?
Prediction yangu ni I think for Chelsea, leo sitaki kuongea mbaya, lakini for Chelsea I think wamekuwa na good games. Shida ni hapo mbele, hakuna mtu wa kufinish hizo chances. So I think pia ni Chelsea wako na too many players wenye wameingia. So unapata kama uko na team yenye uko na like six players wenye wanataka kusettle for the first
Oh,
nini, for the first season, For the first season.
First 11, yeah.
So unapata uko na like six players na pia coach bado pia amerudi, ndio bado hajatulia.
Season, eh. Hajatulia bado.
So by the time watakuwa wanapata hiyo, I think itakuwa next season. Next season. But kwa sasa game leo lazima waweke statement.
Wana build team.
So for prediction yangu, lakini Chelsea ni Chelsea. Chelsea ni Chelsea, hivyo ndo hivyo, hiyo ndo statement. Chelsea ni Chelsea ni Chelsea. But I think leo itakuwa na, I think itakuwa over 2.5, over 2.5, over 2.5.
Itakuwa over 2.5. Naona wale vijana bana wanang'ang'ana kwenda salon. Watu vijana wameweka matuta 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 matuta.
Kila mtu wangekupata.
Wangenichukua pia mimi bana.
Ungekuwa ushaenda.
New signing pale Chelsea Stamford Bridge.
New signing.
Ala la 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 la.
Left back. Left back.
Lazima tuongee vibaya. Lazima tuongee vibaya.
Kwanza unajua ni right back saizi ana dread juu pia ako injury. So hapo unaingia hapo unapata mambo.
So mimi nacheza huku Disasi hapa, alafu toke Gusto huko.
Gusto huko.
Ala la la la.
Unamaliza hiyo story.
Tushafunga story ya bana wangeni sign.
Tushafunga hiyo story.
Ilikuwa tu kidogo hivi.
Tembea ukiwa ready unaweza patikana hapa nje.
Naweza patikana hapa Roysambu one wee.
Ndio maana kuna scouts. Scout huwezi jua kwa wapi.
Lakini wewe ni mshenzi. Wacha tuendelee. Kuna game ya pili pale itakuwa game ya Bournemouth na Spurs. Considering Liverpool walishinda 3-1, wakashinda Bournemouth 3-1, alafu pia Spurs ilitupiga tukiwa home. Hiyo game wewe unaonaje? Spurs wanaweza pull up deadly sana ama itakuwa tricky?
I think Spurs wamechange nini gameplay yao.
True.
Juu huyo coach si hiyo jina ngumu.
Hiyo jina hata mimi nimejaribu kuipronounce pop.
Hiyo jina ni Poste something.
Imenipeleka huko.
Jina ngumu, lakini kuna venye washakubali Harry Kane yuko. Na sasa wameamua hii responsibility Son itabidi umwakilisha.
Wana move on. Son kama captain.
Son anawakilisha, unaona? Son kama captain amechukua hiyo na tunaenda. So I think itakuwa comfortable win. Itakuwa na wanacheza na Bournemouth.
Sasa na Bournemouth,
Bournemouth haiko form at all.
Walipigwa 3-1 na Liverpool.
Haiko form at all. Na ulikuwa unaona tu Liverpool walikuwa na struggle, ile Liverpool walikuwa wana lose balls ka zote. Lakini hakuna hizo zingepatikana game kama ya Brighton.
Ingekuwa hatari.
Ingekuwa hatari, unaona? So but for Bournemouth bado pia ni kama hiyo kuingia Premier bado
Bado ije sink in bado.
ija sink in na kuna possibility wanaweza rudi. So I think for game ya nini? For game ya Tote inafaa ikuwe comfortable win. I think hiyo naenda na 3-0.
3-0 in favor of Tote.
3-0. In favor of Tote.
Very nice, very nice. Aya, game next itakuwa pale Arsenal versus Fulham. Itakuwa 5 PM jioni. Prediction yako ni gani?
Arsenal wakipata mnyonge.
Wanaua.
Oh, achi, unajua kuna nilikuwa na watch episode hapa ndugu yangu Wafula akiwa hapa.
Wanatambariza. Wafula aliongea bwana.
Wafula akasema kuna sportsmanship. Arsenal wananga sportsmanship. Wakikupata tu ni bao 6, wakipata ukiwaachia. Hao wananga ile ati kama Pep watasema ati tulifika half tukasema acha tu respect team, tuguze at least gameplay, watu waingie wenye hawajapata game time wapate game time kwa hii game rahisi.
Wanakuua. Atuguze guze, oh.
Hao wakipata tu wakiwachiwa mbaya sana.
Chinja ua.
So but for Fulham unajua aliachilia Mitrovic. Na Mitrovic unajua sasa yeye ndo alikuwa akipata hiyo nini ana striking attack hapo alikuwa anawajenga.
Ndio shida manze. Hapo striking, hapo attacking.
Juu nimeona hata game yao ya kwa Arabu inaitwaje hiyo timu Al Hilal ashaweka kitu.
Al Hilal. Ashapiga ndenga pale.
Unaona? So yule ni uliachilia msee bila replacement.
Kutafuta replacement. Lakini si nimeona wamechukua Raul.
But Raul ataperform. Raul ataperform. So ni game tricky kimpango. Arsenal wanaweza piga Arsenal wakimanage kufunga bao mbili. Hiyo ni the most watapitisha, watasongesha kusongesha, inaweza fika more than 2.
More than 2.
But sasa I hope Fulham watawa hold.
Washikilie bana wakazi.
Washikilie, washikilie, washikilie.
Wako Emirates. Watu wa kazi.
Kama kwa Emirates unajua pia hapo. Alafu pia I think nani pia anataka ku make statement pia. Arteta anataka kuonyesha pia sijakuja kubahatisha.
Arteta. Lakini squad ya Arsenal generally iko aje? Wewe unafeel Arsenal ni strong?
Squad ya Arsenal wako na masaibu yetu lakini hawataki ku accept. Hapo center forward.
Oh, bado anaishi in denial.
Wako tu in denial, wako tu ni tumepiga signing, wali sign the players they needed, lakini juu walikuwa na proper replacement. Unapata kama saizi Declan Rice asha fit team.
Ashaingiana.
Ashaingiana. Umeona? But sasa struggle zao nimeona Jesus amerudi, lakini sasa bado kuna nani hapo mbele?
Nketiah.
Kuna Nketiah. Nketiah naye ukimpatia game ana perform. Huyo mzee yake ni kujiprove.
Abembelezagi.
Yako ni kujiprove. So I think game Arsenal saizi wako na ile nguvu yenye walikuwa nayo last season. Juu kama wamepiga wins zote mbili na ilikuwa comfortable. Iko comfortable. Kuna game ya kwanza ya Crystal pia walihangaika.
Ya Crystal
Ya Crystal ilihangaika wakapewa hiyo pena.
waliteseka kidogo.
But wakipata team ina press, wanahangaika.
Wanateseka.
Wanateseka.
Juu kabla hold hiyo ball ni nini na kwa tricky.
Alafu unajua game yao ni pace. Pace. So ukishatoka midfield yao juu wameshaanza ku misplace players, wameshaanza kuchezesha position yenye hawafai kucheza. Unapata kama saizi unasikia mzee kutoka Ghana Partey anaingia center back pale.
Mzee party after party. Nimeona alicheza center back bana CB game ya Crystal.
Unaona? Unaona? So unacheza center back ile tu wanaficha masaibu ya Gabriel kwa sababu saizi unajua game yenye Saliba anacheza ndio Arsenal.
Kidogo ndio Arsenal.
So pace ya Gabriel iko chini, ni ukipita Gabriel ni bao.
Kweli, kweli.
Umeona? But Saliba sasa unaona Saliba ana shine juu yeye anafunikia masaibu hapo, anafunikia masaibu.
Anafunika masaibu ya kila mtu.
But unaona kile ili happen pia last season. Saliba aliumia kikawarama.
Shida ikaanza. Hapo ndio shida ilianzia.
Ndovu ikashuka. Ndovu ikashuka kwa mti.
Okay.
Ndovu ikateremka, ndovu ikateremka. So I think hivyo ndio Arsenal watakuwa na impact, lakini Premier ni Premier.
Premier ni Premier.
Premier ni Premier.
Hapo ijuagi. Kai Havertz.
Kai Havertz I think bado ana struggle. Kai Havertz a struggle, lakini ni hawajajua wamchezeshe kama CF ama CAM ama false nine, unaona?
Wapi?
So kulingana na gameplay, kama game iko quicker kina mramba. Lakini game ikikuwa ni mdogo mdogo, jule msee anaweza kuwa na a bad 70 minutes akupatie bao mbili.
Mdogo mdogo. Safi sana.
Safi, unaona? Yake itakuwa ni ile, yeye ni kama Giroud. Umeona? Olivier hujuangi kama kwa game, lakini atakupatia result.
Atakupatia results pale.
Atakupatia result. So Havertz I think ni wamrudishe, mimi wangemrudisha CAM, but still Odegaard.
Odegaard kumtoa namba ni ngumu.
Unaona, Odegaard kumtoa namba ni ngumu na hizi anza from the bench. So juu pia pesa wamemwaga kwa tricky. So I think itabidi tu wamefind solution for juu hawezi mchezesha pia deep.
Ni mob sana.
So unaona kuna shida.
Inakuwa tricky.
Kama juu I think shida yao ni wanataka kuchezesha CDM wawili. Ukichezesha CDM wawili hapo sasa unajua attacking wise itabidi mtu mmoja.
Inabidi utoe mtu mmoja pale.
Mtu mmoja. But ingekuwa kama sisi sasa hivi tumeamua Casemiro kufavor Mount na Bruno, hapo ni uko na msee mmoja mwenye anaweza shikilia.
Na Bruno.
Unaona? But tunafika.
Tunafika hapo. Tunafika hapo.
Pole pole.
Ni saa hii inaingia saa hii.
But so for Arsenal wako na hiyo impact, bado wako na hiyo pressure, wako na hiyo psych.
Hiyo psych fulani.
Hiyo psych ya saizi bado wanaweza kuongelesha vibaya vile wanataka, wanaweza kuambia vile wanataka.
Sasa wako na mdomo, sasa wanapa kupayuka tu wanaongea.
Wanakwambia vile wanataka. Wanakwambia Nketiah anakalisha Haaland.
Haaland bench na wako na kibu na wanaongea na confidence.
Bench na confidence na wako wengi.
Washenzi sana.
Na wako wengi.
Washenzi sana. Washenzi.
Washenzi.
Haya, game next tunapata ni game ya Manchester United against Nottingham pale. Unaonaje hiyo game?
Tukizuba
Tunaweza tufafanyie ile kitu.
Tai watatufanyia ile kitu.
Hata tukiwa Old Trafford.
Unakumbuka ile ilikuwa last season? Ilikuwa last season nani tulihangaika pia game ya Nottingham. Umeona? But wakizubaa inafaa kuwa comfortable win. But Tai juu pia hao, kuna venye pia Elanga ameingia hiyo team na impact. Umeona? Kuna venye new signing ameingia na for the long run I think Elanga atakuwa na ni starter pale nini.
New signing.
So I think tukizubaa Tai watatufanyia ile kitu.
Wanaweza tufanyia ile kitu.
Juu pia height na shots ako sawa. Then ukiangalia stats za Taiwo, the last 8 games amekuwa na 6 goals.
Unaona? But ako underrated mbaya sana, unaona?
Kweli. Vibaya.
Ako underrated. So huwezi jua. But for the last 8 games, bao 6.
Mateso ilioje.
Bao 6, unaona?
Hiyo midfield ya Manchester una feel aje? Ama generally ni nini inafanya Manchester sasa hii bana kiturambe bana, ni nini mbaya?
Manchester, I think Ten Hag ameingia na approach different from last season. So inakuwa ni Inakuwa ni ngumu for players.
Ngumu for players.
So unapata kama gameplay ilikuwa inachezwa pre-season imekuwa totally different na season tumeanza, kwa sababu unapata pre-season ilikuwa Kobbie.
Kobbie kaende.
Kobbie I think pia Ten Hag alikuwa ana try kuunda gameplay ikuwe na revolve around Kobbie.
Kobbie Mainoo ndio alikuwa Kobbie.
Yenye Kobbie akikuwa na nani, akikuwa na Casemiro ilikuwa easier.
Kase, yeah.
But unaona kama Mount alikuja akaingia, vile Mount aliingia pre-season game ya kwanza ndio kilianza kumramba. Alikuwa na game poa, lakini I think game ya Manchester iko too quick for Mount.
Kidogo ikaanza kumfanyia ile kitu. For Mount.
I think iko too quick. Yeye ni yule mse mwenye nipatie number 10 peke yangu. Tusishare responsibility na
Unashare sahi na Bruno, kweli.
juu unaona sasa ukiambia ni saizi ni either uweke Bruno on the right ama CAM ama number 10. Unaona? But ukiweka Bruno deep inabidi Mount na bado hajamtrust.
Na bado hajamtrust bado na hiyo position.
Hajamtrust bado for hiyo position. So I think vile tunaendelea ni hapa ni Casemiro arudishe form.
Kweli. Hakuna otherwise.
Hakuna otherwise, kwa sababu unapata kama for Mount ako na hiyo stamina. Mount anaweza kuchezea 90 like 3 games ikifuatana. So ni replacement poa ya Eriksen, lakini creativity Eriksen ule ni fundi, ule ni fundi.
Iko juu. Bana, huyo ni papa bana. Huyo ni bazenga.
Ule ni ule next, ule anajua kile anafanya. Juu hata game yetu ya last time vile aliingia ndio
Kidogo difference ikakua.
difference ikakua.
Kweli.
Then I think for game yetu na Tote hatuku struggle. I think hatuku finish chances zetu. Umeona, hatukuwa na ile yenye ni ume create 8 chances, 8 clear chances.
Chances.
Alafu hauja convert hata moja, unaona.
Hata moja. Hiyo ndio ilikuwa ngori.
Then I think for Alejandro, I think hafai kuwa start.
Bado hajafika hiyo level.
Bado hajafika hiyo. Hizi si mse unaweza trust akuchezee 3 games ikifuatana. Lakini as a super sub anaweza sumbua juu ako na hiyo stamina ya 90.
Anaweza tesa, atasumbua.
So ni mse ukimuingiza kitu kama dakika ya 70 kama Pellistri. Pellistri unajua akiingia hiyo ma 70 unaonanga pace, kuna pace imeingia kwa hiyo wing, unaona.
Ma 70. Anaweka senke pale.
So I think shida zetu kwa midfield ni Casemiro arudishe form juu saizi tunakubali hakuna player ako form apart from Onana.
Onana tu peke yake.
Jordan nilikuwa naona zile chances zenye Onana ana create ni more than midfielders wengine. Unaona? So ikipata kama kuna zile balls alikuwa anaziweka pale, hizo ni za Rashford. Zile zenye unaonanga zile zenye unawekewa ndio hii hapa mbele yako.
Ni sure bet zile huko wing.
So I think wacha tuombe tuone kama Højlund atakuja afanye ile kitu.
Afanye ile kitu.
Juu pia yeye ndo target next na fan base. Unajua fan base ikiangalia Højlund ameingia game ya kwanza hajafunga, ya pili hajafunga. Huyu jamaa ako chini.
Kelele, kelele. Kelele. Alafu ameanza kumcompare na Haaland.
Unaweza kumcompare na Haaland. Then unaona kama Haaland yako 24.
24 years.
Højlund ako 21. So na hajacheza ile top football.
Top football bado.
Top football. I think bado, yeah, I think ako amongst the best under 21s. But hajafika ile. Unajua Haaland ni Haaland naye yeye ni jitu.
Level bado. Alianza kitambo,
Alianza kitambo. Alafu yeye alianza na top football. Unaona kama ulianza ball na hizi ma Salzburg, hizo ma Leipzig, hizo ma teams za Sporting. Alafu ingie BVB, unaona kumekuwa na transition fulani yenye ni talent based, unaona.
Transition fulani. Kweli.
For Haaland unajua ni ukitoka kitu kama Salzburg ni team yenye ina mentor players.
Kweli.
Utoke hapo uingie Borussia, bado ni team ya ina mentor players. Alafu sasa uingie sasa kwa coach mwenye ana mentor players, Pep Guardiola.
Pep Guardiola.
Ai, hapo hapo ameenda, unaona?
Hapo umeenda.
Hapo ameenda. So
Injury wise tunaona Luke Shaw kidogo pia itilafu.
injuries kwanza tumehangaika.
Tunaenda kuteseka.
Juu I think for kama first 11 yetu tuko na like injuries ka 4. Umeona? Kwanza tuanze tu na backline. Luke Shaw.
Luke Shaw shida.
Luke Shaw shida. Haya. Hii right wing yetu, right back yetu iko sawa because hawa wako competition, hawa wako competition, hawa wako competition.
Hao. Hawako compare saa hii.
Hawa compare, ukilegeza ni namba yangu, unaona?
Inaenda.
So hapo hakuna shida. But unaona for center backs wetu saizi
Mmoja akiteseka.
Varane ni kidogo tunasikia kwa injury prone, unaona? Kidogo tu, yani tena Martinez tena imemhappenia, unaona? Yake ni I think pia Martinez ako kwa position yenye Rashford alikuwa last season, hiyo time ya Ole yenye alikuwa yenye Martial alikuwa anacheza na injuries, uko na injury lakini unacheza.
Time alikuwa na manini. Unacheza tu bado.
So I think unaona kama Martinez ameumia the last two games, na hizo ni za kwanza ligi, lakini bado atajikaza, atajisukuma, anajisukuma.
Anasukuma tu bado.
So I think sisi pia tunafaa tusort hizo defense line yetu ndio shida zetu. Juu hata nimeona press ya Ten Hag anasema backline yetu na front three yetu ndio ilikuwa shida kwa game. Midfield, watu wanasema midfield ilikuwa na issue because wana target Mount. But midfield haikuwa na issue, though kuna ile laziness tu ya Bruno na bado form ya Casemiro bado haijarudi.
Kurudi nyuma na bado iko chini,
But ukiangalia kama hawa sasa wangekuwa wanaweza kill game kwa the first half. Hiyo game tulikuwa tushamaliza.
Kwa shama si Bruno alipiga head nyingine sijui inaenda wapi huko juu.
Huko.
Ah, sikufurahia.
Unaona, hukufurahia. Hata mi bado nikilala nasikia namuona, najua hapa captain, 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 kapi, unaona.
Sikufurahia hata kidogo. Nasema bana hii kitu ilienda bana. Na ni kapi manze.
So kama Luke Shaw, shida yetu iko kwa left back. Luke Shaw ako na injury ya unknown.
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 Lakini amesema anaweza rudi after sijui ni some couple of weeks.
Yeah, unaona. Na unajua pia Luke Shaw ni akiingianga injury, ni ile injury, ni trigger ile injury yenye alipatanga ile last time.
Kidogo last time.
So ni ngumu. So unapata left back yetu first option injury. Malacia injury, wameachilia
Injury. Brandon Williams.
Brandon Williams. Na yake ni wamesema ni on loan with option to buy.
Option to buy.
So pale itilafu, itilafu.
Itilafu. Swali moja ingine ya mwisho wa Manchester. Mason Greenwood. Opinion yako ni gani?
Hey, kwanza mimi kwanza kiliniuma.
Hey!
Mimi niko na hasira.
Tuliteseka bana.
Nilingoja. Kutoka February imekuwa ni update, update. Una scroll tu hiyo.
Una scroll tu utafute tu unangojea.
Ako wapi Greenwood juu I think kitu ili happen kama kosa ni vile management ili handle hiyo story. Juu unapata walitoa statement ya kupima rada kwanza.
Kwanza.
Unajua ungetoa hiyo statement ya pili kama the first thing, hapa tungekuwa na kelele mingi.
Hatungekuwa na hopes.
Ingekuwa tu ni tumeona tu tuachilie msee, lakini walikuja wakasema hii statement ni kumekuwa na process, huyu jamaa ako innocent, lakini tuko na investigation yetu ya ndani. So kama ameproviwa ako innocent, na mbona mnafanya investigation? Umeona? Alafu yake alikuwa ni ulikuwa umesikia Ten Hag alikuwa amesha approach Greenwood akamwambia rada safi.
Juu rada safi we piga piga chizi.
We piga tizi unarudi. Unaona? I think management yote ilikuwa hivyo, but sasa vile wali involve staff, I think pia kitu inaramba Man U saizi ni wameanza kuinvolve watu wengi kwa decision making.
Watu wengi kwa team.
Mpata lazima tu approach men's team, women's team.
Women's team mpaka women's team wameanza kupiga kelele.
Umeona? Kuna Manchester sijui fan base fulani, unaona?
Washenzi sana. Fan base.
Kuna hao makina okay, kina alitoaje Goldridge.
Goldridge ule mtu wangu wa YouTube.
Goldridge, mtu wako YouTube. Unaona? Sasa kuna wasi wengi wanaongea, unaona? So unapata kama watu walikuwa wanangojea half ya fan base ilikuwa inangoja nani arudi?
Mason.
Mason arudi. Alafu the other half si ati hawataki arudi, hawako sure about vile
Hawako sure. Kweli.
wataihandle. Juu tena ikashikana na stories za World Cup
Ya wanawake ikakuwa tabu.
ya wanawake, ikakuwa shida, unaona? Oh, England wakapigwa ikakuwa shida zaidi.
Shida itilafu sasa hiyo ndio ikaongeza machungu.
Unajua wangeshinda,
Tungekubali kidogo.
wangesema wacha tu consider, lakini mimi na feel club haiko handle vizuri.
Wangesema.
Yangu ni apate club noma. Juu ule naye ule naye ni mnoma.
Ewe, huyo kijana ni mdeadly. Ule naye ni superstar.
Apate club kali. Akipata club kali, of which nimeona club zina bid. So ni Manchester pia. I think shida yetu ni pia hatujui kuuza.
Hatujui kuuza, hiyo ndio shida, hatujui kufanya biashara na watu.
Hatujui biashara
Ya kuuza kupata do.
ya kuuza. Si tunajua biashara tu ile tumebid, tumesign player na 120, 190.
Ni pesa, pesa inatusumbuaga bwana.
Unaona? Juu I think pia for Manchester revenue yao yenye inaingia haiwashtui. Unaona, kusign player wa 100 million na t-shirt zako ni pesa ngapi?
Hata hawezi shtuka bado, anasema tu we kuja.
Hawezi shtuka, we kuja, unaona? So I think hapa kulikuwa na issue mingi sana na nani Ten Hag, Richard Arnold na huyu nini wetu anaitwaje, director of football anaitwaje?
Hapana, si Edu. Edu aliuzwa.
Edward, huyu aliondokea.
Anaitwa nani? Nimesahau jina yake.
Huyo. So I think hapo bado kuna supremacy battle fulani.
Kidogo.
Juu Ten Hag anataka ile voice yenye alikuwa nayo Ajax, yenye naweza kuambia hii game hauingii. Umeona saizi anakuambia mimi nakuuza, player anasema siendi.
Ghafla bin vu juu anajua management.
Anakwambia, management itamtetea na pia ni British. So siendi.
Kweli.
Mkitaka niende mnilipe double.
Unilipe kwanza double. Kwanza Maguire ako na kiburi.
Mnilipe double. Maguire amesema mimi mnipatie 15 million.
Kijana ako na kiburi.
Mnipe 15 million.
15 million inatoka wapi sasa hivi unataka kupatia na hii uchumi, na hii uchumi ya sasa hivi.
15 million. Huyo ni player. Huyo ni Amrabat. Huyo ni Amrabat.
Au ai. Haya sasa tunaangalia kuna game ya Brighton pale na West Ham. Unaonaje Brighton sasa wameconfirm? West Ham pia wako form. Hiyo game unaonaje?
Hiyo ni very serious game. Lazima hiyo game itakuwa na pace. Pace. I think hiyo itakuwa the fastest game.
Senke hapa tu.
Hiyo itakuwa kama game yenye Newcastle walikuwa nayo na Aston Villa.
Na Aston Villa.
Hiyo game itakuwa na pace. So pale ni juu hakuna mtu anacheza defensive. Unaona? Hiyo timu yote Brighton na nini?
West Ham.
Na West Ham. So pale ni both wingers wako fast. Kila mtu ana supply. So ile game itakuwa na mabao, lakini narrow chance Brighton to win. Lakini West Ham ni zile teams zenye huwezi predict. Umeona? Unasikianga Benrahma amefanya ile kitu.
Amefanya ile kitu.
Bowen ndo ule amefanya kitu.
Antonio pia.
Antonio amefanya ile kitu na bado pia unaona signing zao pia.
Signing nasikia wewe ndio umeniambia saa hii.
Saa hizi tumepata ujumbe ya kwamba
Kijana wa kutoka ni Ghana ama ni wapi?
anatoka Ghana.
Ghana. Kudus.
Kudus.
Ala, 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 ala.
Kudus amefika pale.
Kijana mbaya. Anaenda kucheza pale.
Kijana mbaya atacheza Premier League.
Lakini ni Premier League. Considering Brighton wameuza maplayer wao, wameuza Colwill, wameuza mtu kama Mac Allister, Caicedo.
Mac Allister, Caicedo,
Bana huko cheza kuna confidence fulani anasema mimi hao watu sasa washatoka.
Ukiona I think nani De Zerbi ndio the only coach mwenye anaweza sema bana mimi ndo kusema hapa.
Anasema fuck it.
Anakuambia fuck it.
Fuck it bwana, fuck it.
Toka. Toka uende. Bwana, yeye ni ule player anasema ati niliona alisema about Caicedo akasema you can buy the player but you can't buy the spirit. Huyo ni mtu ako na confidence.
Confidence iko huko juu top tier.
Kuna wakati alikuwa anachezesha Mac Allister akasema, akamwambia Mac Allister hii game uchezi. Mac Allister akamwambia hii game unanichezesha ama mpigwe. Akasema ni sawa tu, okay sawa.
Weka bench.
Weka bench. Wakaenda wakapigwa mbaya sana lakini coach ndo kusema.
Yeye ndo anasema hakuna kitu tunakuja kusema.
Tunapigwa lakini nipigwe kama coach. Si ati nipigwe kwa sababu ulicheza. So ule confidence yake iko pale juu.
Confidence iliyoje?
Wale ni coach wenye nani akizuba hivi, Pochettino akizuba kidogo, hiyo exchange program inaweza fanywa pale.
Itilafu. Wee. Very fast.
Ama pia wale ni coaches wenye Pep pia akiondokea anaweza bid.
Anaweza chukuliwa.
Juu ndio na pia Pep alikuwa amesema nilikuwa naonelea kama Ten Hag anaweza chukua hii kazi lakini because ameenda hiyo city ingine, ni sawa.
Ameenda. Wacha tuone.
Wacha tuone.
So hiyo game prediction yako?
Prediction yangu for Brighton na West Ham, Brighton narrow win 2-1.
2-1.
2-1.
Game ya Manchester na Nottingham.
Ai, clear win.
Clear win.
Clear win.
Sure bet.
Sure bet 3-0.
Tunaua watu bwana.
Tunaua 3-0, 3-0.
Tunachinja ua. Asubuhi na mapema.
Asubuhi na mapema.
Wacha sasa tuone pale Sunday kuna game ya Sheffield na Manchester City 4 PM. Ndugu. Kifo ilioje?
Kifo ilioje? Haaland hakufunga the last game.
Hakufunga.
So unajua ni kujiredeem.
Sasa anataka kwanza hey.
Kwanza amejua ni Sheffield. Mmekuja juzi.
Anaenda kuua hiyo timu.
Hizo timu tatu zimetoka relegation hazijajiprove. Unajua kama Burnley imetoka imepromotiwa lakini unaona kuna nasikia pale behind closed doors walitufanyia ile kitu.
Ile nini fulani bado ako nayo. Nasikia ulipiga tatu bwana. Hiyo hata isemi, hapana, hiyo isemi, hiyo watu hawafai kujua.
Walipiga tatu, usiambie watu, usiambie watu, usiambie watu, usiambie watu. Lakini sasa hapo Man City clear win na wanaweza piga 4-0.
4-0.
4-0 wanaweza piga 4-0.
Hiyo hata hatuongezi.
Man City wanapiganga even numbers. So ni 4-0 ama itakuwa 2-0.
2-0.
4-0, 2-0.
Sawa sawa. Game saa kubwa. Game ya Newcastle versus Liverpool. Itakuwa 6:30 PM Sunday.
Draw. Draw.
Draw.
Draw.
Wacha bwana, wacha, wacha.
Draw.
Wacha.
Mimi naona kushow. Mimi naona kushow.
Wacha bwana.
Draw.
Uko sure?
Draw. Watu wanaenda kukaza wote. Wewe unaona aje?
Uko mimi naona Liverpool kawa anaweza tandikwa kidogo. Sijui kwa nini. Sasa unajua sasa West Ham mali wako sasa kidogo hataki kucheza na mzee sasa. Hata juu na feel walishikilia City sana considering City wako na team deadly sana kuwashinda, but pia wali contain City vibaya sana.
Wacha. Wako na two wins.
2 wins.
Wako na two wins. Liverpool wako na one win. Wako na one win, one draw.
Wako na 1 win. Newcastle wako na win moja.
Oh, Newcastle wako na game ya kwanza 1-0.
Juu alipigwa na City nini last weekend.
Unaona? So hiyo game niko kwa draw kwa sababu nimekwamilia hapo.
Umekuamilia hapo.
Either itoke 0-0 ama 1-1. Hapo because unajua for Newcastle ni team yenye break pattern. Unaona? Mimi ni center back.
Sitoki hapo.
Sitoki. Unaona?
Mimi ni center back sitoki. Mimi ni right winger naenda.
Nasonga mbele.
Unaona? Yao ni wale na I think for Newcastle ni players wenye waki lose ball home. Turudi.
Tunarudi wote.
Turudi wote tuanze hii kazi. Unaona?
Tunasukuma job.
Si kama sisi, unajua sisi tuki lose ball pale mbele, Rashford asharusha mkono, anangoja mrudishe. Unaona? Hawa say I think shida ikikuwa win ni 2-1, but hiyo game inaenda kwa draw. 2-1 in favor of Newcastle. Because pia hiyo shida ya Mac Allister wali nini kadi yake?
Walitoa hiyo red.
Walitoa hiyo red, lakini kingewaramba kwa sababu hapo ndani wangeweka nani hapo midfield?
Ingewafanyia ile kitu.
Kwa sababu ingekuwa tu ni Szoboszlai.
Shida. Szoboszlai, sijui na Szoboszlai labda Huyu Mchinku fulani huyu ametoka wapi huko?
Szoboszlai na nani? Na Mchinku, ameleta Mchinku. Anaitwa Endo.
Endo.
Walitoa Endo wakaleta Endo.
Shida ilioje?
Shida ilioje? So pale Mchinku aliingia game kwanza, hey, nikasikia kuna kijana alikuja hapo wakati fulani. Anaitwa Mike Mbugu.
Mike Mbugu alikuja hapa.
Akasema vile hii transfer tunaenda kufanya mambo. Juzi tumeongea naye akatuambia, huyu Mchinku asongi.
Huyu Mchinku asongi, hata asongi kwa.
Asongi, mpira isongi.
Ilikuwa nani anazoza kwa group?
Atembei, asema, huyu Mchinku. Nilikuwa nadhani ni kama Minamino bana ako na pesa. Mchinku asongi.
Niliona kwa group niliisha.
So hapo nikamwambia si wachinku wote wanajua hii mpira. Unaona?
Si kila mtu bana.
Si kila mtu. So hapo I think 2-1 for in favor of Newcastle, but draw.
In favor of Newcastle. Ama draw. Sawa sawa. Wacha sasa tuangalie wapi kwingine. Wacha tuangalie signings. Tunaangalia kuna kijana anaitwa Donku. Ama ni Doku, Doku ama Donku?
Doku, Doku.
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 Ehe.
Yule kijana ni hatari.
Kijana hapa.
Yule kijana ni hatari.
Na nikapinga kanacheza hapa, anacheza kama Levi. Anacheza huku.
Hapa.
Underground.
Hapa.
Underwater.
Wanasemanga nini, hao watu wa kwa ground hawaanguki.
Wako na stamina, wanachezea hapa.
Wako na stamina, hawaanguki. So pale I think City wamefanya biashara nzuri sana. City wameleta players. Kovacic anahangaika hapo ndani, lakini ni mimi ndo nimeletwa.
Ni mimi. Hakuna kutoka, lazima niguze game hapo.
Lazima nicheze. Kovacic amekuja anapata watu wanafanya kazi.
Siku rahisi ndugu yangu.
Ukipoteza mpira hakuna mtu anakusaidia, tafuta, wewe enda ulete. Enda ulete. Enda ulete, wewe ndio umetafuta. So unapata Kovacic ana hapo. Ako kazi. Ako kazi.
Ako wera, ako janta.
Ako wera. Yeye ndo amekuwa gundo. So anahangaika. Lakini apotezi vizuri ya Kovacic pia experience.
Anajituma, experience yake safi.
Experience. So hao jamaa amechukua Kovacic. Wamechukua Doku. Wame replace nani? Wame replace Mahrez.
Wamereplace Gundo na Mahrez.
Gundo, Mahrez. Alafu waka replace pia pale center back.
Wamereplace Laporte.
Wametoa Laporte. Na unajua ameleta nani?
Guardiola.
Guardiola.
Hatari sana.
Eh?
Hiyo ni siku rahisi.
Una replacewa na mtu ako 20, 21 years.
25, 21 kuanzia.
21 years, alafu anakona stamina.
Amekaukia huku ni kijitu.
Juu I think ni upgrade. Alafu wasa walishinda trophy tatu. Walipiga, sitaki kusema treble, walishinda trophy tatu. Treble ni moja.
Trophy tatu bana.
Treble ni moja, ile yetu.
Treble 9. Ile yetu ile ya 1999.
Ile yetu ndo hiyo ya 1999 ndo treble.
Hiyo moja tu.
Hiyo alishinda trophy tatu. So hawa wasee wako na pesa. Pesa ya Champions League, pesa ya FA, pesa ya Super League, hiyo Super Cup.
Super Cup
Super Cup wameshinda hiyo trophy. So wako na pesa na wako na Waarabu.
pesa inawasumbua sana.
Unaona?
Ya mafuta.
Wako na mafuta. So hao ni watu wenye wanaweza leta player yeyote because center forward wao na striker wao wote wako under 25. Umeona? Haya, wingers wao wote wako under 25. Sijui Grealish ako old. Lakini 26 hapo.
Anacheza 26 hapo 27.
So hao ni watu wanaweza kumsukumia kama the next 4 years.
4 years.
Shida inaenda kuwapata ni kijana anaitwa De Bruyne. De Bruyne kijana ameingia 30.
De Bruyne pale midfield.
Eh?
Itilafu Ah, 30.
Wale watu huko kwetu wanasema 30. 30.
Pale pale.
Ameingia 30. So kama mtu ameingia 30, unajua hata kama ni injury lakini kidogo pia ni uzee.
Ni uzee kidogo.
Because pia Casemiro pia imempata. Ndio maana walikuwa wanaomba Kobbie. Kobbie akikuja at least ako na mahali anaona kuna path.
Ashikilie hapo.
So I think City wamekuwa na business ingine poa sana. City, Aston Villa na City, Aston Villa na nini? Chelsea hajakuwa, wamekuwa tu wamesign tu watu wengi.
Chelsea wamesign tu watu wengi wa manini wa manywele.
Unajua kuna wale watu wamesema nimesign mtu lakini najua anacheza wapi. Umeona? Si ati kwa sababu ako na nywele. Si ati dread itakuwa imemea before season iishe. So I think City, Aston Villa wamekuwa na business poa sana na ukiongezea pia West Ham. Considering wameuza player mmoja Na wanabid hadi sahii for McTominay. McTominay mi naona McTominay pale akiingia kwa Rice anacheza fit.
Anacheza vibaya sana.
Atacheza game zote. Umeona? So Freddy ana perform na amefunga bao akapeana assist.
Papa Freddy pia anaangalia na perform huko. Jana anatesa bwana. Na ni mabao classic, si ati mabao hivi ati tap in.
Na ni mabao classic. Brazilian boy.
Kijana anatesa. Yaani bana sikuamini tumwachilie huyo jamaa.
Mi hope yangu ilikuwa ni tuachilie McTominay before because ni easy kuachilia Fred.
McTominay.
So ukiwa in a position ya kuachilia McTominay before Fred, hiyo biashara ni mzuri sana. But kuachilia McTominay after Fred ni ngumu.
Tungemretain hata.
Because ule kijana pia ni Scottish na ni English.
Shida. Ni English pia. So kumtoa unajua tricky.
Kumtoa lazima ukuu ujustify. Watu wamesema, unaona watu walikuwa wamesema bana, umeona unachezesha Casemiro na McTominay ni mnoma kumshinda. Unajua ile fan base yetu inakuwa
Ile kidogo unajua mpaka kelele kelele kidogo inakusukuma.
pale akina Gary Neville wakiingia pale waongee, unaona wanasema huu kijana ni mnoma kuliko Casemiro, so unashangaa. So hapo shida iko.
Itilafu kubwa sana.
Itilafu. But so me I think too for signings, Man City, Aston Villa na West Ham wamekuwa na the best.
West Ham. Best signings.
Na pia Newcastle wamekuwa na business ingine poa sana. Sitaki kusema sisi lakini watafeel.
Watafeel, wacha kwanza shike shike momentum.
Wacha tungoje, wacha tushikilie momentum because kitu yenye wajaona ni tumereplace nini, tumereplace mtu ana lead line na mtu anafunga pale goal post.
Bas.
Hiyo ni gameplay imebadilika.
Hawajui bado, unajua bado hawajapiga tactics.
Hawajapiga hapo tactic, coach ameshaleta watu wanataka. Umeona? Na wakaleta midfield pia pale pale. So hapo kwa spine hapo tuko sawa.
Ndio Tunaenda kutesa watu bwana.
Tunaenda kutesa. Wakuwe ready.
Sawa sawa. Unaweza onja kinywaji kidogo.
Nijisaidie.
Ujisaidie. Sasa ndio sasa tuingie segment 4. Tunaongelea FKF Premier League, tunajua inarudi saa tu. Ni kesho. Actually ni kesho. So kuna magame kadhaa zina come through. Kuna game ya Bandari na Tusker. Ngoja kwanza, wewe ni fan wa timu gani kwanza? Kenya kwanza wewe ni fan wa timu gani?
Ingwe.
Ingwe.
Leopard.
Mbona nimeuliza bwana? Mbona nimeuliza?
Unauliza kwa nini? Kwa nini unauliza?
Na ni bwana ni timu ya nyumbani.
Timu ya nyumbani.
Ala.
Watu kwetu. Wao unaona unasema huyu kijana huyu najua kwao.
Huyu ni mtu wa home.
Huyu ni mtu wa home.
This one is my homie.
Wanasemanga pale chini kwao.
Hapo chini hapo kwa
Hapo chini, hapo chini. Si huyu ni hapa. Wanasemanga ile ng'ambo.
Utaki jina? Bernard Mzula.
Leonard Msula.
Leonard Mzula. Unatoka wapi?
Butere Mumias.
Butere Mumias. Very nice. Haya, Bandari Tusker.
Bandari Tusker. Tusker, clear win.
Clear win.
Clear win.
Ufikiri mara mbili.
But for Kenya Premier League kunanga bao over 20, over 2.5. So 2-0.
Sasa hiyo ndio shida. Alafu nilikuwa naona pia unajua nafuata wase kwa nini zao, kwa handle zao. Bana wamerelease maplayer wengi. Kuanzia captain wao Miano pia ameenda. Sasa wameleta man signing mavijana wadogo wadogo. Wacha tuone venye itakuwa. So game ya Tusker umesema ngapi ngapi?
2-0.
2-0. Haya, game nyingine ni ya Nzoia na Ulinzi.
Watu wa kwetu.
Watu wa mtaa.
Watu wa kwetu.
Ala, Nzoia Sugar.
Nzoia Sugar. Ngoja. Nijua nilikuwa nimefurahi hapo ukisema Nzoia. Alafu nikasikia Ulinzi. Lakini Nzoia inapiga Ulinzi.
Vibaya sana.
Vibaya sana.
Prediction yako ngapi?
Si bao mingi. Itakuwa tu ni ile tu bao yetu ya 1-0 alafu tukaze.
Alafu tunakaza nyuma.
Hatutoki.
Tunaweka turi huko nyuma, watu watoki huko nyuma.
Unajua unapata kama wako home. Nzoia wako home. So pale unaambiwanga na mafan, kaza.
Kaza bwana, kanyaga.
Usitoke, Kanyaga. Usitoke. So wale mapolisi watahangaika kidogo, watu wa jeshi watahangaika.
Kweli. Haya, game next tunaona ni Gor Mahia na Sofapaka. Gor Mahia ambao walikuwa winners pale last season. So tunaangalia Gor Mahia Sofapaka itakuwa 3 PM Kasarani.
Clear win.
Clear win.
Au Gor wanapenda games za mchana. Games za saa 9 pale wameokota watu kutoka Mtaa.
Mtaa.
Wamechukua watu kutoka pale Mathare. Wameokota wengine jeshi.
Jeshi. Huku.
Wameokota, wakutane pale town. Alafu twende.
Na mavuvuzela pale na mafirimbi.
Mavuvuzela, na wafunge barabara.
Ni kama kwa mapiano.
Wafunge barabara.
Ala, la, la, la.
Ai, clear win.
Clear win. Safi, hiyo hata ufikiri.
Safi. Sifikiri.
Prediction ngapi?
Because hawa say sasa hata sijui mbona tuna compete for Premier League. Kwa sababu
Juu ni wao peke yao ndio wana nini. Lakini pia wanapelekana Tusker.
Wanapelekana Tusker. But sasa unaona ingekuwa game ya ungepatiwa Kakamega Homeboyz. Wangehangaika.
Hiyo Kakamega naye cheki.
Wangehangaika, but for hii clear win.
Clear win.
3-0.
Alafu kuna gani? AFC. Timu ya home. Ingwe wanacheza na Atalanta pale Nyayo.
Ingwe win.
Ingwe win, sure bet.
Ingwe win, sure bet.
Hey.
Kuna kijana pale anaitwanga Mkangula Moses.
Mkangula, hey,
Mkangula Moses.
Huyu kijana cheki bwana.
Huyo kijana
Ni msee wa
Ule kijana tulikuwa nakaa naye darasani hapa.
Ala.
That was my classmate.
Alikuwa amekaa hapo, wewe umekaa pande hii.
Mimi nimekaa hapa, mimi na focus kwa mambo ya usanii, ana focus mambo ya mpira.
Wewe kama director pale huko usanii.
Niko usanii yako huko na nafanya mambo yake.
Sasa ona mali yako bwana.
Captain.
Tunafurahia.
Si mchezo.
Mkangula mwenyewe.
Mkangula E Moses, anasema E Moses.
E Moses. Sasa kuna kijana fulani pia amechukuliwa pale tukua. Sasa mimi nikikaa hapa nikifanya maneno yangu ya dance pale. Yeye amekaa hapa pia anafanya maneno yake ya mpira. Anaitwa Sichenje. Ai, kijana mbaya. Kijana hatari.
Na wataamini, watasema unadanganya.
Watasema oh, kijana hakusoma.
Watasema, oh, success stories.
Oh, success stories. Ni nini? Game ya FC ngapi ngapi?
FC. FC ni 2-0.
2-0.
2-0.
2-0.
Comfortable.
Comfortable. Hata huwezi ongezea moja kutoa.
Ah ah.
Usiongezee.
2-0.
Sawa. Haya, game ya Nairobi City Stars na Muhoroni.
Unajua hii Nairobi City Stars hii inakuwa na hitilafu.
Kwanza Nairobi City Stars nasikia Liverpool alikuwa amebidi ameleta mchinku fulani. Huyu mchinku amesign. Whether amesign sijui ilikuwa jana ama juzi.
Lakini unajua for Nairobi City Stars, hawa jamaa wanakuanga na organization pale.
Hatari sana.
So si organization ati sasa ati ya team, wanakuanga na organization zile za kusaidia wajamaa pale mtaani.
Pale area.
Area. So I think tu huyo mchinku alikuwa tu amekuja lap.
Ametembea tembea kwa sababu hii ni talent.
We.
Wewe uko na nywele, unakaa Mitoma.
Unakaa Mitoma.
Kuja hapa.
Kuja.
Wakabeba yeye.
Si unaweza cheza CDM.
Wakabeba.
Wakamweka hapo. Unaona? So I think hawa City Stars wako watahangaika kwa sababu wanakujanga Premier, wanarudi.
Hey.
Wanakuja, wanarudi.
Wanashuka.
Wanashuka wakirudi.
Kweli.
So hawa iko kazi. Hapa ni wata draw.
Wata draw.
Wata draw.
Sawa sawa. So hapo ndo tumemalizia FKF. So hapa tutakuwa na ka quiz. Nataka upate hii swali. Sawa?
Eh.
Who has won 11 EPL trophies, 2 Champions League, has never won an international trophy and has played with Ronaldo, Cristiano, has played with John Terry and Gerard Pique. Swali ngumu.
Swali ngumu.
Swali ngumu. Fikiria.
Amecheza na amecheza na Pique, Amecheza na Rooney,
Amecheza na Rooney. Amecheza na John Terry na Gerard Pique. Na ameshinda 11 EPL trophies, 2 Champions League na hajashinda any international trophy. Fikiria, fikiria.
Ai, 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 ai. Wamecheza pamoja. Ai, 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 Nipe mji.
Na kupatia tu Mji.
Nipe mji.
Kijana ametoka pale England.
Ah.
Siwezi kupatia tena jina kutoka hapo.
Amekuwa so kuna possibility wote wamecheza England. Wakicheza nao watu wote. Amecheza na Ronaldo.
Amecheza na
Amecheza na Ronaldo, inamaanisha anaweza kuwa amecheza na yeye country. Ah, kama ni country wameshinda trophy. So amecheza na yeye club. Na amecheza na Na John Terry.
John Terry.
Na amecheza
Na Gerard Pique.
Na Gerard Pique. Ai, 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 ai.
Swali ngumu.
Swali ngumu. Hey, nitaanguka mbele ya watu.
Utaanguka mbele ya watu.
Karibu niseme Matic.
Ah, hey, hey, hey,
Karibu niseme Matic. Karibu niseme Matic, lakini nimeenda mbali sana.
Umeenda mbali.
Nimeangalia nikagundua Gerard Pique.
11 EPL trophies.
EPL trophies. Ai, ai, ai.
Nikupatie link ingine?
Nipe ingine.
Anachezea, okay, si anachezea, alikuwa anachezea Manchester United.
Amecheza Manchester United, amecheza England na amecheza England na John Terry.
Na Manchester, na John Terry.
Sasa wacha nitoe Chelsea hapo. Sasa inamaanisha amecheza na John Terry England. Akacheza na Rooney na Ronaldo Manchester United.
Na Gerard Pique.
Na Gerard Pique.
11 trophies.
11 trophies.
Swali ngumu.
John Terry. Nani Rio?
Hapana. Uko na chances tatu. Sasa hii moja ishaenda. Rio ishaenda. Uko na mbili. Swali ngumu.
Swali ngumu.
Swali ngumu.
England England wameshinda.
Hawajashinda yote.
Hawajashinda international. So hapa niko hapa England the club. Manchester United man. Si Rooney.
Umebakisha moja. Umebakisha moja.
Ayo, Steven Gerrard.
Umeanguka pia hiyo. Umeanguka pia hiyo.
Kimeniramba.
Ah, hiyo nayo imeenda.
Hiyo imeenda.
Hiyo imeenda. Sasa mimi nadai fika pale kwa comment section. Niambie ni player mgani ameshinda 11 EPL trophies, akashinda champion mbili, hajashinda international yote, amecheza na Gerard Pique, amecheza na Cristiano Ronaldo na John Terry. Niambie pale. Swali ya mwisho. Ukipatiwa kati ya Ronaldinho na Zidane unachukua nani?
Ronaldinho na Zidane.
Prime.
Prime. Prime Ronaldinho, Prime Zinedine Zidane, Zizou mwenyewe.
Ah, nachukua Zidane.
Ah, Anko, anko, anko.
Nachukua Zidane. Asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema.
Anko.
Nachukua Zidane.
Ala,
Zidane ni fundi.
Over Ronaldinho, papa.
Nachukua Zidane over Ronaldinho. Nafaa niangalie wapi nikisema?
Eh?
Nafaa niangalie wapi nikisema?
Angalia hapa. Naambia watu.
So mimi pale nachukua Zizou.
Zinedine Zidane.
Zidane.
Over Ronaldinho, papa mwenyewe.
Prime.
Ai, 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 ai. Hiyo swali lakini inafaa ikuwe ngumu.
Hiyo swali inafaa ikuwe ngumu. Lakini angalia huyu kijana anaitwa Zidane. Pale kijana alishinda huku pale France alikuwa kusema. Hiyo tunakubali pia Ronaldinho alikuwa kusema. Ah, lakini angalia pia clubs wamecheza, nani, Ronaldinho pale PSG hakuwa na mbwembwe kama vile alikuwa nayo Barcelona.
Barcelona.
Lakini ali perform. So tuseme Ronaldinho wa AC Milan na Ronaldinho wa Barca versus Versus Zidane wa Real na Zidane wa Juve.
Totally different. Versus Hiyo ni ngumu.
Juu international pale wameshinda World Cup wote.
Wote.
Alafu pia pale pia World Cup walitesa. Kama uliona game yao ya hiyo World Cup ya 2010, Zizou yenye alipatiwa red card.
Zizou yenye
Hiyo season, hiyo World Cup na ilikuwa yake.
Ilikuwa 2010 ama ilikuwa 2006 ama ilikuwa 2004?
Ilikuwa 2010, ilikuwa 2010.
2010
Juu ilikuwa the last, hiyo ndio retirement yake. Juu after hapo ndo akaretire.
Hapa, hapa.
Si 2010 ndio Italy walishinda.
2010 is Spain.
20, oh, 2010 Spain. 2006.
2006. 2006 ndio ilikuwa ya mwisho ile yenye alipiga jamaa fulani head.
Materazzi.
Pa Materazzi, sijui alisema hivi sister yake.
Eh.
Akapigwa head vibaya sana.
Na kama ulipiga Materazzi unajua ni wewe ni hatari sana.
Wewe ni noma.
Wewe ni hatari.
Ai, alafu unajua alipatiwa red na hivyo ndio France.
Unajua nilikuwa naona nani Mourinho alisema kina Materazzi ndio wale players wenye, unajua Mourinho huwa ana assemble watu wa kiburi. Kama saizi nimeona saizi nimeona amechukua Lukaku.
Wanaweka pamoja.
Anasema anataka Lukaku kama striker wangu.
Ameweka yeye.
So unajua hiyo imepatia Lukaku confidence nyingine hatari sana kwa sababu Chelsea wanamchezea, amekataa kwenda Juventus kwa sababu watu wa Inter walisumbua.
Juve. Walijam.
Inter walisema usiwahi tuongelesha tena.
By the way, Inter walijam.
Yeah, usiwahi tuongelesha na ushike simu. So akaamua acha. So hii wiki by the time 7 days inaisha, hii transfer by the time inaisha, pale Lukaku anaweza kuwa pale Roma.
Watatesa.
Na Roma wamefanya biashara hatari.
Wako na kina Dybala, wako sijui na kina Abraham.
Wamechukua Dybala, Abraham, wako na huyo anaitwaje Aouar.
Aouar.
Wale.
Wanaenda kutesa kama vijana. Alafu unajua pia Mourinho si mchezo.
Mourinho pia si mchezo. Mourinho hata akipatiwa chance ya kuchukua Greenwood,
Hawezi fikiria mara mbili.
hawezi fikiria mara mbili.
Nashukuru sana manze.
Nashukuru sana.
Umekuja set yangu bana leo nimefurahi papa.
Mimi ndo nimefurahi.
So ni ku nini maneno ya Mbukinya tuachane nayo kwanza.
Ngoja. Usibook sahi.
Usibook sahi Ya kesho asubuhi.
Ya kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Nafurahia manze. Shukran sana kwa kuona Focus na Ball episode 16 sahi. Tupatane pia next week. Next week bado. Episode 17 na come through. To follow pale kwa social media handles @FocusNaBall kuanzia IG, twende Twitter, tufike wapi kwengine? Wachana na OnlyFans. Twende Twitter, twende IG, twende wapi kwengine?
X.
X.
Ni X.
Oh, excuse me, inaitwa X. Niliangalia wamebrand. Oh, ni X umenisaidia. Na umetoka nini?
Nimekuja ndio hizo unajua ukiingia tu Nairobi information inakuja.
Oh, ndio Inakuja. Sawa, tupate pale kwa X ambayo ni Twitter, tupate IG, alafu tupate pale kwa YouTube pale @FocusNaBall na host wako mkubwa sana pale Bie_Lion. Alafu guest wangu leo amekuwa Mike Ndeda, director mkubwa sana wa Millers Production.
Yes.
Manze next time sasa tuangalie Venye kunaenda.
vile kunafanyika.
Kukiwa na opportunity nyingine na kuita set.
Kazi lazima ifanyike.
Kazi lazima isonge.
Lazima tusonge.
Nashukuru sana manze.
Nashukuru pia kabisa kabisa kabisa.
Wazi jo. Until next time, adios muchachos. Shukran sana.